Kaunti ya Kilifi. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Hii mambo mnaambiwa ati empowerment. Empowerment ni ya nini? Kwanza jiulize hivi imetoka wapi? Wakenya kitu wanataka.
Habari kwa uketo kuhusu matukio tofauti yanayogusa mzunguko wa maisha yako moja kwa moja.
Ningeomba lile jopo ambalo lilichaguliwa ya kwamba mshughulikie hili jambo, kwani tumepewa 1 billion.
Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Nikidadisi ule umri wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pale ambapo amefika, sioni ni mtu ambaye atataka kupigania tena.
Zipate papa hapa, habari kwa utendeti, moja kwa moja, kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Ni Ijumaa ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako unakupeleka vyema. Karibu kwa mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba wahudumu wa afya kwenye kaunti ya Busia wameanza mgomo wao leo, hali ambayo itatatiza utoaji wa huduma za matibabu kwa wakazi. Wakiongozwa na katibu mkuu wa muungano wa wauguzi kwenye kaunti ya Busia James M. Sugut, wanasema serikali ya kaunti imeshindwa kuangazia masaibu yao ipasavyo. Wakizungumza nje ya hospitali ya rufaa ya Busia, wauguzi hao wameikosoa serikali ya kaunti kupitia gavana Paul Otuoma kwa kupuuza malalamishi yao yakiwemo ya uhaba wa wauguzi, kukosa kuwasilishwa kwa pesa wanazokatwa kwa taasisi na bima mbalimbali, miongoni mwa changamoto zingine.
We are telling the governor that today the nurses of this county are downing tools. We will not come back until the issue of shortage, as you've heard our members complain about, the issue of shortage has been sorted.
Hakuna kitu yenye tunaona serikali inatusaidia sisi, tumeshinda tu hapo na hiyo pesa kidogo ambayo wanatupa. Tunafanya kazi sehemu na wenzetu, lakini sisi tunapewa hiyo pesa kwa hizo miaka zote 5 na bado tunahesabu miaka zingine.
Hakuna mahali ukiajiriwa kazi utakuwa unalipwa mshahara nusu, deduction haziendi kwa bank, haziendi kwa sacco, haziendi kila mahali. Saa hizi tuko CRB. Sasa kama ofisa unashindwa kufanya kazi.
Tumekuwa na shida mingi sana especially upande wa shortage ya nurses. Unapata so many patients in a ward ambayo inafanya mgonjwa anapata quantity.
Kwingineko ni kwamba naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule amesema kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia wizara ya kilimo imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wakulima kwenye kaunti ya Kilifi wanapigwa jeki kwenye sekta hiyo. Akizungumza katika maonyesho ya kilimo yaliyofanyika katika chuo kikuu cha Pwani hapa kaunti ya Kilifi, maonyesho yaliyoandaliwa na Baraza la Afrika Mashariki kuhusu masuala ya kilimo, Chibule amesema kuwa kupitia wadau mbalimbali serikali inapania kutoa hamasa kwa wakulima. Chibule amesema suala muhimu zaidi ni kuhakikisha kuwa wakulima wanapata elimu ya namna ya watakavyoongeza thamani kwa mazao yao.
Tunazungumzia mambo matatu sisi kama serikali ya kaunti. Ya kwanza, from subsistence to sustainable youth driven agribusiness. Hapa tunasema tunatoka katika ule ukulima mdogo mdogo tunaenda katika ule ukulima endelevu. Alafu ya pili tunaangalia mambo ya strengthening value chains through infrastructure and partnership, kuongeza thamani ya kitu, manake ile value chain ni thamani ya kitu. Pale nimeona muhogo, nikaelezewa mambo ya muhogo, mbegu ya muhogo na huo muhogo kuuvuna ufanya mambo gani. Waweza kutumia vitu tofauti tofauti na ile unga wa muhogo.
Wakati huo huo, Chibule amesema wakulima wataimarishiwa miundombinu ambayo itasaidia katika kukuza kilimo, ikizingatiwa kwamba Kilifi kwa sasa inatambulika pakubwa kwa kilimo cha nazi na korosho.
Tunazungumzia Kilifi as a regional hub for structured trade and value addition, na tutahakikisha tutaendelea kukuza mazao yetu, tukijua sisi ndani ya Kilifi, Kilifi inajulikana mahali ambapo kuna mahindi, mahali ambapo kuna minazi, tuna korosho, tuna mihogo, na hali hizi zote ni vitu ambavyo lazima tujue pia miundo msingi ambayo inalengana na mambo ya agriculture. Tunaangalia hizi climate smart provisions ambazo ziko miongoni mwetu.
Kwa upande wake, waziri wa kilimo kaunti ya Kilifi Chula Mwagona amesema kuna umuhimu Wakulima kwenye kaunti ya Kilifi kufunzwa namna ya kutumia kilimo chao kama kitega uchumi.
Na mala nigombe na wara ni mama na ni baba hapo haha. Najua kitambo tulikuwa tunaweza lima mahindi mpaka uyaweke chini ya gaa, ndio mvua nyingine ikinyesha uende kahale hiyo here ni mbegu. Lakini wakati kama huo umepitwa na wakati, sahihi ni mbegu unanunua zile ambazo unanunua kwa maduka ama kwa hawa ambao wanaziuza, ndio uweze kuenda kupanda ndio upate mazao vizuri, kwa sababu sahihi hali ya anga imeweza kugeuka na kila kitu si kama vile kitambo ambayo ilikuwa. Mvua ilikuwa inanyesha vizuri, lakini sasa hii hainyeshi kama vile venye ilikuwa inanyesha kitambo. So hii maonyesho yote na hii masomo ambayo tumeweza kufunza hapa, ningeomba ya kwamba tuzingatie na tuende tuya practice wakati tukienda kule nyanjani. Nimefurahia, nimeweza kuona stakeholders wengi tofauti ambao wako hawa wote wanajaribu kuangazia kwamba yule mwananchi ambaye yuko hapa Kilifi anafanya ukulima na ndiposa asije kuwa na njaa ili awe na chakula katika maghala zao. Mimi huwa nasema ya kwamba mwenye nzala.
Na kwenye kaunti ya Lamu ni kwamba Kenya inatarajia meli nyingi kuzidi kutia nanga katika bandari mbalimbali hapa nchini Kenya. Hii ni baada ya bandari ya Lamu kwenye kaunti ya Lamu kupokea meli kubwa zaidi ya MV Nagoya Express ambayo ina urefu wa mita 335. Meneja mkuu wa bandari ya Lamu, Nahodha Abdulaziz Mzee, amesema kuwa ujio wa meli hiyo unaiweka bandari ya Lamu na taifa la Kenya kwenye nafasi nzuri katika biashara za kimataifa.
Ujio wa hii meli inatupa furaha sisi kwa sababu ndio itafungua biashara, na hakika kampuni nyingi kubwa kubwa zinafuatilia mambo ya shipping na watajua kama poti yetu ya Lamu ina uwezo wa kuingiza na kuchukua meli kubwa kama hizi. Ujio wa meli kama hino inatuweka katika ile map ya dunia kwamba poti ya Lamu sasa ina uwezo kushughulikia meli ya saizi yoyote.
Na sasa twende moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Kwale ambapo baadhi ya viongozi wa kidini wakiongozwa na mchungaji Ibrahim Kahoro pamoja na mzee wa Kaya katika kaunti ya Kwale wameahidi kushirikiana kuhakikisha kuna usalama na amani eneo la Diani. Wakizungumza katika mkutano ambao ulijumuisha viongozi wa dini za Kiislamu na Kikristo, wamekubaliana kuweka kando tofauti zao ili kusuluhisha changamoto ambazo zinawakabili wakazi. Mchungaji Kahoro amesema wanapania kuhamasisha wakazi kuhusu athari ya utumizi wa dawa za kulevya miongoni mwa vijana, mizozo ya ardhi pamoja na uhalifu.
Sababu kuna mambo mengi ambayo yanayotekezea. Watu wanasema kuna katakatwa na vipanga, ni kwa sababu tulitengana kitambo, hatuelewani, tukiuziana mashamba tunakuwa ni vita kila wakati. Lakini kwa leo, kwa sababu ya kuletwa na ushirika wa Search Ground, tumewafikiana na tukasema ni vizuri tupelekane pamoja, kwa sababu Muislamu ana neno langu, Kristo nina neno lake.
Kwa upande wake, kiongozi wa Kiislamu Sheikh Hassan Juma na mwenyekiti wa Kaya Diani Idi Siwa wametoa wito kwa serikali kushirikiana nao ili kuwafikia hilo.
Tunajua kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mzee wa kaya, lakini tukiungana tukiwa kitu kimoja, basi tutaweza kuokoa jamii yetu kutokamana na mambo ya vipanga na mambo ya mihadharati tofauti tofauti.
Mradi tu tuwe na maongezi mazuri, machifu wetu watunge mkono, masesa mchifu watunge mkono, wazee wa nyumba sita watunge mkono, na wale wa village pia watunge mkono, ili tuwe tunaishi kwa amani.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba baadhi ya viongozi kwenye kaunti ya Mombasa wamesema kuna haja ya kujengwa kwa vyuo vikuu ili kuimarisha usalama eneo la Kisauni. Wakizungumza baada ya kukutana na viongozi wa dini ya Kiislamu, wamesema ili kufanikisha mpango huo ni lazima kuwe na ushirikiano baina ya viongozi. Wamesema ikiwa vijana watawezeshwa kupata elimu, visa vya uhalifu na utumizi wa dawa za kulevya vitapungua kwa asilimia kubwa eneo la Kisauni.
Kujengwe Muslim University, iwe ni university ya kwanza ya Kiislamu katika eneo bunge la Kisauni, kwa sababu tuna vijana wengi ambao wenye elimu wamefundishwa, lakini katika kupata shahada za kuweza kuendeleza dini yao na kupata nyadhifa katika serikali ya Kenya, mpaka wasafiri waende Saudia, wengine waende Sudani. Kwa nini kama sisi viongozi wa Kiislamu tunashindwa kufanya kama hili jambo?
Wakati huo huo, wamesema kwa ushirikiano na wafadhili na wadau mbalimbali watatafuta ardhi ya ujenzi wa chuo hicho.
Ardhi Kisauni ipo, lakini isipokuwa ardhi zile ni lazima tupate jambo la kwanza, pia tuondoe matatizo ya ardhi, kwa sababu tuna ndugu zetu wengi ambao wamefurushwa katika maeneo yao wanaoishi. Maeneo ya Kisauni ndio tatizo sugu kabisa la ardhi, lakini tahakikisha kwamba ardhi ile itakuwa si ya mgogoro. Tuweze kuzungumza na Mheshimiwa Rais, kwa sababu tunalifanya ni jambo la kheri.
Hii ni Coco FM 98.9, ladha ya Pwani. Kumbuka pia unaweza ukatupata mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Wasomaji wenye tajriba katika tasnia ya habari wakikuletea taarifa kwa wakati pindi yanapotendeka, tena kwa ufasaha, bila kuficha, bila vizuizi wala kukawia. Hii ni mionzi ya Coco FM.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba kiongozi wa upinzani nchini Israeli anasema uamuzi wa baraza la mawaziri la usalama kuchukua mji wa Gaza ni janga ambalo litasababisha maafa mengi zaidi. Yair Lapid amesema kutoa mji wa Gaza kutasababisha vifo vya mateka waliosalia na mauaji ya wanajeshi wengi wa Israeli. Lapid amesema mpango huo unapingana kabisa na maoni ya jeshi na safu za usalama. Ni saa 7 na dakika 12 zimekatika na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu, ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Tupatane tena pale mwendo wa saa 8 mchana ambapo nitakuwa narejea na muktasari wa mionzi. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.